Askofu Dr. Emmanuel Augustino Madeghe, askofu wa jimbo la Ilala Mashariki. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo kwamba tumefanikiwa kuwa na baraza la waangalizi wa jimbo hili la Ilala Mashariki. Wajumbe takriban 102 walihudhuria na tumekuwa na baraza zuri. Alihubiri askofu wa jimbo la Pwani Magharibi, Mchungaji Uswege Mwaksiala, na alisisitiza kwa habari ya uongozi wa kiroho, na somo hilo limekuwa baraka kubwa kwa wajumbe wote. Na katika baraza hili takribani viongozi 54 wamesimikwa viongozi wapya, na kuna kazi nyingine ambazo zinaendelea katika jimbo letu. Tunaendelea na ujenzi wa chuo cha kupanda makanisa. Jengo la kwanza tumeweka magrili na milango na tumejenga madhabahu, na jengo la pili tumeshaweka msingi na tunaendelea na ujenzi, na jengo la tatu pia tumeshaweka msingi na tunaendelea na ujenzi. Tunamshukuru Mungu kwamba katika miezi yetu hii minne ya uongozi Mungu ametufanikisha kufanya haya yote. Pia tumetembelea wagonjwa wote katika jimbo letu. Tumefanya ziara ya kutembelea makanisa yetu 217, na pia tumetoa misaada mbalimbali kwa makanisa yetu ambayo yanaendelea na ujenzi, na pia tumetoa hela kwenye makanisa yetu kama sita hivi kwa ajili ya ununuzi wa viwanja. Leo tunamshukuru Mungu kwamba katika kipindi kifupi hiki Mungu ametuwezesha kufanya haya yote. Tukufu kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Sawa, na unatoa wito gani kwa viongozi wa idara mbalimbali ambao wamesimikwa leo kwenye jimbo lenu?
Natoa ushauri na maelekezo kwamba wawe watu wa moyo wa Mungu. Mtu unapoteuliwa au unapochaguliwa kuwekwa kwenye nafasi yoyote ile, unatakiwa uwe mtu wa moyo wa Mungu. Utafute kumpendeza Mungu katika uongozi wako wote, uyafanye mapenzi ya Mungu katika uongozi wako, na utumikie shauri la Bwana katika kipindi chako chote cha uongozi, hata utakapoondoka duniani, na wewe uweze kusema kwa ujasiri kama Paulo kwamba imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, na mbele yangu nimewekewa taji, pamoja na wale ambao wamependa kumuishia Mungu na kumtumikia kwa uaminifu hapa duniani. Baraza la waangalizi, ninaomba tu ya kwamba tuendelee kuwa na nia moja, tuendelee kuwa na moyo mmoja na roho moja na kinywa kimoja, kama kauli mbiu yetu ya miaka 13 ya Moto wa Uamsho inavyosema kwamba kwa umoja na kwa pamoja tunatenda makuu. Tukizingatia kauli mbiu hiyo na tukiwa watu wa moyo wa Mungu, tukatafuta kumpendeza Mungu na kufanya mapenzi yake na kutumikia shauri lake katika kizazi chetu, tutakuwa tumempendeza Mungu na tumetenda vyema. Tutakuwa na ujasiri wa kusimama mbele za Mungu atakapotuchukua. Natoa wito kwa washirika wote wa jimbo hili la Ilala Mashariki ambao ni zaidi ya 17,750 kwamba tuwe kitu kimoja, maana haiwezi kuwepo section kama hakuna washirika wa makanisa la mahali pamoja, na haliwezi kuwepo jimbo bila ya kuwepo section. Kwa hiyo washirika ndio wanaounda jimbo. Kwa hiyo naomba tuwe kitu kimoja, tujitoe kwa ukamilifu, tukamtumikie Mungu wetu.